Kuna mambo ambayo unapaswa kuyaacha mara moja kama una miaka zaidi ya 20. Kwa nini ninasema zaidi ya miaka 20? Mara nyingi mtu anapomaliza miaka 20 au anapotimiza miaka 20, mara nyingi ndio umri ambao watu wengi wanakuwa tayari wamemaliza vyuo vya kati au vyuo vikuu, miaka 20, miaka 22, na mara nyingi ni umri ambao watu wengi wanakuwa wameanza kujitegemea. Sasa kama una miaka 20 na zaidi, kuna mambo ambayo unapaswa kuachana nayo ili uweze kuwa serious na maisha. Jambo la kwanza, unapaswa kuacha kushirikisha kila mtu mipango yako. Kuna watu ambao wako vizuri sana kwenye kushirikisha mipango ya watu. Yaani tunasema nini, mdomo haujatulia. Yaani unakuta kitu yani bado hakijatimia tu. Kuna mtu amekuahidi tu ahadi, umeshaenda unaanza kuambia watu, "Aisee, mimi ngoja nikwambie, yani wiki ijayo tu mwanangu ndo naenda kuanza kazi." Unakuta kazi yenyewe tu umeahidiwa na mjomba. Na unajua wajomba ambavyo ikifika siku yenyewe wanazimaga simu. Sasa wewe inabidi usiwe mmoja ya watu ambao au vijana ambao unakuwa unashirikisha kila mtu mipango yako. Umepata kifedha chako fulani, umeshaanza kuambia watu, umeshaanza kuwatangazia. Aisee mwanangu, jana mwanangu nimeingiza shilingi 200,000. Inawezekana hapo mtaani kwako au washikaji zako 200,000 ni hela ndefu sana. Sasa unapoanza kuingiza vitu vya hivyo, unapoanza kuwashirikisha watu mipango yako, ni kwamba kinachotokea ni kwamba watu wanaweza kuanza kushirikisha na wenyewe mipango yao ambayo inaweza karibu mipango yako, au watu wengine wanaweza kuharibia mipango yako, na mwisho wa siku wakuta mipango yako haitimii. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa msiri sana kwenye mipango ambayo mara nyingi unakuwa unaipanga, sasa ile mipango ambayo bado haijatimia. Muda mwingine ni vizuri sana watu wakaona matokeo kuliko kuona ile ahadi ambayo unaitoa. Kwa muda mwingine baada ya kuambia sasa mwezi ujao mimi nanunua kitu fulani, muda mwingine nyamaza tu, acha watu waone yale matendo, acha watu waone tayari yale matokeo ambayo wewe uko nayo. Jambo la pili, ukishafikisha miaka 20 na kuendelea, inabidi uache tabia ya kulalamika. Kuna watu wako vizuri sana kwenye kulalamika, unalalamikia kila kitu. Sasa unapofikisha miaka 20 na kuendelea, inabidi ufahamu kwamba maisha ni jukumu lako wewe mwenyewe. Ni lazima uachane na mambo ya kulalamika. Achana na mambo ya kulalamika, ujue kabisa kwamba sasa hivi unapaswa kwanza wewe mwenyewe kutimiza wajibu wako. Iwe ni mzazi, iwe ni mtu yote yule ambaye amekuudhi, amekuharibia labda sehemu fulani, inabidi uachane kulalamika, uanze kupambana. Kuna rafiki yangu mmoja huwa anasema kwamba inabidi upambane kama yatima. Sasa tena ukiwa mjini inabidi upambane kama yatima. Ujue kabisa mimi hapa sina option nyingine ya kutoboa, ni lazima mimi mwenyewe niweze kupambana ili niweze kutoboa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba unaachana na mambo ya kulalamika. Jambo la tatu ambalo unapaswa kuachana nalo, watu wengi sana tuzingatie afya zetu. Unakuta kuna watu wanatumiaga hata unatumia chakula. Mimi huwa nawaambiaga watu mara nyingi, achana hata na vyakula ambavyo unakuta wananunua vimeandikwa onyo. Hata ukiona kwamba onyo wamekataza wakina mama wajawazito wasitumie, muda mwingine hata nawe achana na kutumia vitu vya namna hiyo, kwa sababu kama kitu kinaweza kumwathiri mtoto mdogo, ina maana hata wewe kinaweza kukuathiri taratibu. Vitu ambavyo vina mambo ya onyo au zingatii afya. Kwa vijana wenzangu ambao ni wanaume, unalala na kila mwanamke, mwisho wa siku unakuta hivyo vitu vinaweza kukuathiri na ukashindwa kutimiza malengo yako na kufikia kwenye mafanikio. Kuhakikisha kwamba unajali afya yako. Unaweza ukajali afya yako kuanzia kwenye vitu ambavyo unakula, vitu ambavyo unasikiliza, vitu ambavyo unafanya, lakini pia hata watu ambao unatembea nao. Ni mambo ya msingi sana kuzingatia kwenye kujali afya yako. Unapofikisha miaka 20 na una malengo makubwa, ni lazima ujali afya, kwa sababu unatafuta fedha. Baada ya miaka 10, miaka 20 unakuta huna uwezo tena wa kufanya kazi kwa sababu afya imechoka. Sasa mwisho wa siku hata zile fedha ambazo umezipata zitashindwa kukufurahisha, utaanza kuwa tegemezi tena. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajali afya yako. Lakini pia ukishafikisha miaka 20 na kuendelea, achana na mambo ya kufuata mkumbo. Fuata njia yako. Kila mtu kuna eneo ambalo amepangiwa na Mungu kwamba hapa hili ndio eneo lako la kutoboa. Na kama kwenye video nyingine ambazo nimekuwa nikizungumza kwamba hakikisha kwamba kuna kitu ambacho wewe unakisimamia. Ukishahakikisha kwamba kuna kitu ambacho unakisimamia, basi achana na kufuata mkumbo wa watu wengine. Kila mtu ana ladha yake. Inawezekana hata mimi kuna namna ambavyo ninaongea, kuna mtu mwingine anaongea vizuri zaidi yangu, lakini wewe kwa jinsi ambavyo unaongea una ubora wako. Kuna watu ambao wanakupenda kupitia hicho kitu ambacho unakifanya. Wewe una uwezo wako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unachana na mambo ya kufuata mkumbo. Kwa hiyo kwa vile kina fulani wameenda kula bata, sio lazima na uende ukale bata. Wewe una malengo yako, unaweza ukaenda kula bata baada ya kuyatimiza. Kuachana na mambo ya kufuata mkumbo. Kwa hiyo kwa vile fulani ameanzisha kitu fulani na unataka uanzishe. Kwa hiyo kwa kuwa fulani amefanya kitu fulani na unataka ufanye hicho hicho kitu. Kwa kuwa fulani amenunua kitu fulani na unataka kununua kitu hicho hicho. Na bahati mbaya sana watu wengi tunafuataga mikumbo tena kwenye masuala ya fedha, hatufuati mkumbo kwenye namna ya kutengeneza. Unafuata mkumbo kwenye Namna ya kutumia. Mwisho wa siku unakuta miaka inaenda, unakuwa mzee wa ovyo. Umetoka kuwa kijana wa ovyo, unakuwa mzee wa ovyo kwa sababu umeshindwa kuzingatia hayo mambo. Jambo la nne ambalo unapaswa kulizingatia ukishafikisha miaka 20 na kuendelea, ni lazima uhakikishe kwamba una chanzo cha uhakika cha kipato. Chanzo cha uhakika cha kipato kitakusaidia wewe hata kama uingizi pesa sana, lakini angalau uwe na chanzo cha uhakika. Ujue kabisa kwamba mimi sasa hivi kwenye maisha yangu nitakomaa na kitu fulani. Kwenye umri of course wa miaka 20 mpaka miaka 30 huwa ni kipindi cha kujitafuta, lakini hakikisha kwamba kwenye kipindi hiki cha kujitafuta unajipata. Ujue kabisa mimi maisha yangu nitatengeneza jina kwenye eneo fulani. Kuhakikisha unakuwa una chanzo cha uhakika cha kipato. Na chanzo cha uhakika cha kipato unaweza ukaangalia kwenye maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza unaweza ukaangalia kwenye biashara, ukauza bidhaa au ukauza huduma. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaangalia kwenye hilo eneo la kwanza. Eneo la pili kwenye chanzo cha uhakika unaweza ukaangalia kwenye kipaji. Siku hizi kipaji kinalipa. Kipaji chochote kile ambacho uko nacho kinalipa. Hata kipaji cha uchekeshaji, kipaji cha kukimbia, chochote kile ambacho uko nacho hakikisha kwamba unaweza ukafanyia kazi. Lakini eneo la tatu unaweza ukaangalia kwenye taaluma. Taaluma ambayo umesomea. Ni kitu gani ambacho umekisomea hicho, hilo ni eneo la tatu ambapo unaweza ukaajiriwa au ukajiajiri wewe mwenyewe na ukaweza kuingiza kipato. Lakini eneo la nne ni eneo la ujuzi. Ujuzi ni kitu ambacho kinawezekana sio kipaji, lakini wewe ukajifunza graphic designing, video editing, unaweza ukajifunza vitu vya hivyo, social media management unaweza ukajifunza na hatimaye ikawa ni sehemu ambayo inaweza kukuingizia kipato. Jambo la nne pia ambalo linaweza kukusaidia hapo kwenye chanzo cha kipato ni eneo la taaluma. Taaluma ni kile kitu ambacho umesoma chuoni au shuleni. Unawezekana wewe ukawa umejifunza labda udaktari, umejifunza uuguzi, umejifunza wanasheria, umejifunza walimu. Hicho ni kitu ambacho pia unaweza kukitumia kuweza kutengeneza kipato. Lakini pia jambo la mwisho ni eneo la ujuzi. Ujuzi ni kile kitu tu ambacho unaweza ukajifunza wewe mwenyewe. Ujuzi unajifunzaje? Kuna hiyo ujuzi nilikuwa nimeshaizungumza. Hiyo point nadhani itakuwa imeisha.
Afunga basi.
Jambo la tano ambalo unatakiwa kulifanya wewe ukishakuwa mtu mzima, hakikisha kwamba unakuwa una malengo ambayo unaweza ukayasimamia. Kwa nini ni muhimu sana wewe kuwa na malengo? Malengo yanakusaidia wewe kuona mbali, malengo yanakusaidia wewe kuwa na msimamo, kwa sababu kuna sehemu ambazo unakuwa unapita. Na nikwambie umuhimu wa malengo ni kwamba usipokuwa na malengo, ina maana kitu chochote kile ambacho kitakuja maishani wewe utakuwa uko tayari kukifanya. Yaani mtu ambaye hana malengo ni kama vile unaamka asubuhi, rafiki yako anakupigia simu anakuambia, "Say, hebu twende Kariakoo," unasema sawa twende. Baadaye anakupigia anakuambia au tusiende Kariakoo, twende Magomeni, unasema sawa ni wewe tu. Baadaye anakuambia mimi nimesha kwenda Magomeni, twende Bagamoyo, na unasema sawa tu, mimi ni wewe tu, mimi nipo available. Kwa sababu gani? Hauna malengo. Na watu ambao pia hawana malengo ndio wale wale watu ambao pia huwa wanachelewa kuamka. Kwa sababu gani wanachelewa kuamka? Sasa mtu unajiuliza niamke niende wapi? Kwa sababu hauna malengo, hauna kitu cha kufanya. Kwa hakikisha kwamba unatengeneza malengo ambayo pia unaweza ukayasimamia. Jambo la sita na la mwisho ni lazima uhakikishe pia kwamba jambo la sita na la mwisho ambalo watu wengi sana sasa vijana ambao wametimiza miaka 20 na kuendelea, ambao pia wewe unapaswa ulipuuze au kuachana nalo, ni masuala ya kuchagua kazi. Usichague kazi sana. Muda mwingine inapaswa ufanye kazi yote. Kuna muda ambao unapaswa ufanye hata kazi ambayo hauipendi, inaweza ikawa halali, lakini kupata pesa ambayo baadaye inaweza kukusaidia wewe kufanya kazi ambayo unaipenda. Usikae tu hauna kazi ya kufanya alafu ukaishia tu kuumwa njaa au kuwaomba watu pesa. Unaweza ukatafuta kazi ambayo hauipendi ukaifanya, baadaye inaweza kusaidia kupata kazi ambayo unaipenda. Mimi nakumbuka kipindi nimaliza chuo nilikuwa sina kitu chochote kile, sijui nifanye kitu gani. Ambacho nilikifanya bwana, nilikutana na matangazo yale ambayo yanabandikwa kwenye nguzo za umeme. Oh, kuna tangazo la ajira, kwenda kule kwenye ajira yenyewe, kumbe ilikuwa ni kuzungusha masufuria. Bwana, mimi nilikuwa sina pesa, nikaamua kwamba nifanye ile ile tu kazi ya kuzungusha masufuria. Baada ya muda mfupi angalau nikapata pesa kwa ajili ya kupanga chumba. Kwa namna hiyo tu angalau upate sehemu ya kukaa na mambo mengine yanaweza kaenda. Unaweza ukafanya pia kazi ambayo uipendi, inawezekana za viwandani, kazi ngumu. Kama una uwezo nao unaweza ukafanya kwa muda mfupi ikakusaidia kupata kipato ambacho kinaweza kukusaidia kutengeneza kitu chako. Ni hayo mambo sita ambayo ukiyafanya ukiwa na miaka 20 yatakusaidia kutojutia miaka ya mbele. Naitwa Kelvin Kibenje. Kama ulikuwa hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, naomba usubscribe ili usipitwe na masomo mengi yanayofuata. Be so good, they can't ignore you.